Hii ni Elikunde TV, usisahau kusubscribe. Benki ya NMB imefanya mkutano wake mkuu wa mwaka AGM na kupitisha azimio la kulipa gawio la shilingi bilioni 48 kwa wanahisa, sawa na gawio la shilingi 96 kwa kila hisa. Gawio hilo la shilingi 96 kwa kila hisa ni ongezeko la asilimia 45 ukilinganisha na gawio la 2018 la shilingi 66 kwa kila hisa, ambapo benki ilitenga jumla ya shilingi bilioni 33 kama gawio kwa wanahisa wake. Akiongea na vyombo vya habari mara baada ya kumaliza mkutano mkuu huo wa mwaka ambao ulifanyika kwa njia ya mtandao, kaimu mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Ruth Zaipuna amesema kwa mwaka ulioisha Disemba 31, 2019 benki ilipata faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 142, ikiwa ni ongezeko la asilimia 46 kutoka faida ya shilingi bilioni 98 iliyopatikana kwa mwaka 2018. Amezitaja sababu zilizochangia kuongezeka kwa faida ya asilimia 46 ukilinganisha na faida iliyopatikana kwa mwaka 2018 kuwa ni pamoja na upungufu wa mikopo ambayo ilikuwa na changamoto kubwa. Hatua ya benki ya kuwekeza zaidi kwenye teknolojia ambayo inawezesha benki kutoa huduma mbadala na hivyo kuweza kuwafikia wadau wake wote popote pale walipo na kuendelea kuimarika kwa uchumi wa nchi ambako kunatokana na sera nzuri za kiuchumi za serikali ya Tanzania.
Kwamba ongezeko hili la gawio kwa kweli linaakisi mafanikio makubwa ya kibiashara ambayo benki ya NMB imeyapata mwaka 2019. Kwa mwaka wa 2019, mwaka ulioishia tarehe 31 Disemba mwaka 2019, benki ya NMB imepata faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 142, ambayo hii ilikuwa ni ongezeko la karibia asilimia 46 kutoka faida ya shilingi bilioni 98 ambayo benki iliipata mwaka 2018. Na kuongezeka kwa faida huku kwa benki kumetokana na kuongezeka kwa mapato ya uendeshaji, lakini pia kupungua kwa tengo la mikopo chechefu, yani mikopo isiyolipika. Lakini pia kuna juhudi kubwa sana ambazo zimefanyika ndani ya benki kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza matumizi ya kiuendeshaji, ambayo sasa haya yote ukiangalia kwa pamoja yameweza kuleteleza benki ya NMB kuongeza faida yake baada ya kodi kwa hizo asilimia 46 nilizoziongelea, ambapo faida baada ya kodi imetoka shilingi bilioni 98 mpaka kufikia bilioni 142.